Kwamba mpira uwe wa haki, lakini kwa sasa mpira wetu wa Tanzania unapotea, hauna haki na sheria. Katika sheria moja, TFF wanaiharibu sana soka la Tanzania kwa uendeshaji wao, upendeleo wao na kwa udhamini wao, hasa hasa marefa wa Tanzania ndio jungu kubwa la marefa kuharibu mpira wa Tanzania. Wakati wa Said Al-Maamri hatujaona machafuko haya, ilikuwa mpira ukiendeshwa kihalali na kanuni na sheria. Ukaja mpira wakati wa Edgar Tinga, ulisimama mpira imara, lakini baada ya hapo hakuna chama kilosimama katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo timu nyingi zimepita hapa nyuma, zimeshindwa kuendesha na zikajiondoa katika mpira wa Tanzania. Walikuja wadhamini wengi, walishindwa kudhamini vilabu kwa kutokana uendeshaji wa vyama vyetu vya mpira. Vilikuja vilabu vingi viliondoka, alikuja Kajumolo, ilikuja Red Star, ilikuja Moro United, vote vilishindwa kwa uendeshaji wa mpira wa Tanzania. Mpira kwetu Tanzania ndio tamaduni yetu, na tuna vipaji vingi na tunao watu wengi wa kuendesha mpira Tanzania, lakini hatujapata viongozi wa kuendesha mpira Tanzania. Kila kiongozi anayekuja basi anakuja kwa sababu ya timu fulani au uendeshaji wa timu fulani. Kwa hiyo hapa kwa kuendelea mpira wetu wa Tanzania utachukua muda sana, na kama mnavyoona, angalieni marefa wetu wa Tanzania, angalieni marefa katika AFCON na FIFA. Kwa hiyo tunashindwa na marefa wa Kenya, tunashindwa na marefa wa Uganda, tunashindwa na marefa katika Afrika Mashariki yote. Tanzania tuna marefa wabovu, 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 hawafai hata kuendesha mpira. Kwa hivyo ninaomba chama cha mpira, kuweni makini sana na mpira wenu mnaoendesha Tanzania. Mimi ni Azam na mmiliki wa Azam. Kwa uendeshaji huu na sitokubali tena kuonewa na marefa wenu wa TFF na wa bodi ya ligi. Lolote katika ligi ijayo nitachukua majukumu lolote kwa njia ya marefa. Niko tayari kupambana na marefa nikiwa katika pichi, na niko tayari kwa wakati wowote TFF munifute katika ligi na muitoe timu yangu katika ligi yenu, na sitoshindwa kuendesha, basi niko tayari kujiunga na ligi ya Zanzibar. Na hilo nakwambieni sio kwa ajili ya kutoka mdomoni kwangu, kwa kutoka ndani ya moyo wangu. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na mpira wenu, uendeshaji wenu na marefa wenu. Nimemaliza.